Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidul waladil adnan wa ala alihi wa sahabatihi ulil hikmati wal bayan. Amma ba'd. Juzi tulipozungumza somo letu la matumizi ya Bismillahir Rahmanir Rahim, tulisema tunaendelea kuomba michango ya vyombo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, leo Ijumaa tumepata ongezeko la shilingi 50,000. Tumepata ongezeko la mtu kachangia shilingi 50,000. Mwenyezi Mungu ambarikie na muongezee pale alipotoa. Mtu huyu alishachangia huko nyuma, lakini naona kwa kutafuta fadhila kwa Mwenyezi Mungu ameamua afanye mwendelezo wa kuchangia. Mwenyezi Mungu ambarikie sana. Kwa maana hiyo ni kwamba mfukoni tutakuwa tuna 2,050,000 na kidogo. Leo darasa letu linazungumzia adabu za kusoma Qur'ani. Adabu za kusoma Qur'ani. Darasa hili baadhi litawaudhi. Baadhi litawaudhi kwa sababu sisi tuna kanuni, hatupendi kuelezwa kasoro tulizonazo. Tunapenda watu wawe natusifia hata kama tunaharibu. Mtu akieleza kwamba Sungusungu hapa rekebisha hivi, fanya hivi, badala ya kufikiri kwamba hapa kweli ninakosea nijirekebishe, wewe unakasirika na kuanzisha uadui usiokuwa na sababu. Kwa leo ninaleta somo la adabu za kusoma Qur'ani, adabu qira'atil Qur'ani. Qur'ani tunaelewa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sina sababu ya kutoa aya wala ahadithi. Ni jambo ambalo ni mashuhur, maarufu, linajulikana. Adabu za kusoma Qur'ani nimezileta ni hizi zifuatazo. Ya kwanza, al-ikhlas. Al-ikhlas. Surati Zumar aya 11. Al-ikhlasu. Kwanza uwe na utakaso wa nia, usafi wa nia, usafi wa dhamira. Unasoma Qur'ani kunuia ibada, kukusudia upate thawabu kwa Allah. Ya kwanza ni al-ikhlasu. Qur'ani inasema inni umirtu an a'budu Allaha mukhlishan lahu ddin. Mtume sallallahu anasema mimi nimeamrishwa nimwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ninamtakasia dini. Kwa hiyo hiyo ni pamoja na kuitakasa nia. Hiyo ni adabu ya kwanza. Ya pili, tandhiful fami. Tandhiful fami. Tunaelewa? Mtu hataki kusoma Qur'ani kinywa chake kibovu. Kwa hiyo kusafisha kinywa. Tandhiful fami, kusafisha kinywa bisiwaki, kwa kupiga mswaki, kwa kuswaki kinywa. Ukiamka tu usiku kutoka mwenye usingizini, na sote tutafanya hivyo, ukakurupuka tu kusoma Qur'ani, kinywa chako kina harufu harufu, utakuwa umekosa adabu kwenye kusoma Qur'ani. Ama kama ni mwezi wa Ramadhani, kwa mtu ambaye kafunga, ile harufu yake huwa ni miski, hatakiwi kuiondoa, labda kwa dharura. Kwa hiyo tandhiful fami bisiwaki, kusafisha kinywa. Na hata mtu kama umesema uongo, Umetoka kusema uongo, si vizuri kuingia kusoma Qur'ani, swaki kwanza. Umetoka kuteta mtu, si vizuri kutoka hapo ukaja kusoma Qur'ani, swaki kwanza. Kwa nini? Kwa sababu Mtume swalla salama ametufundisha kwamba mtu anaposema uongo, mtu anapofanya utesi, kinywa chake huwa kinatoa harufu. Kwa hiyo swaki. Hiyo ni adabu ya pili. Na si vibaya, wanachuoni wanasema si vibaya mtu akaomba dua wakati anaswaki akasema Allahumma bayyid asnani, Mwenyezi Mungu ning'arishie meno yangu yang'are. Hiyo ni adabu ya pili. Adabu ya tatu, al-istihdaru. Al-istihdaru, kuhudhurisha hisia na viungo. Al-istihdaru, kuhudhurisha hisia na viungo vyako vihudhurie wakati unasoma Qur'an. Sio unasoma Qur'ani hisia zako zio kwenye mambo mengine. Unasoma Qur'ani viungo vyako vinafanya kazi nyingine. Unakuta mtu anasoma Qur'ani alafu ana kijiti anatoa nyama hivi anasoma. Hapana, viungo lazima vihudhurie kwenye kusoma Qur'ani. Hiyo ndio adabu. Na hizi adabu tunazitoa, mtu atakayesoma Qur'ani kwa adabu hizi na atakayesoma akiwa hana adabu hizi, hawa ni watu wawili wenye malipo ya aina mbili tofauti. Hiyo ni adabu tatu. Adabu ya nne, al-khushu'. Al-khushu', kunyenyekea na kudhalilika. Al-khushu', kunyenyekea na kudhalilika. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo hayafananishwi na kitu kingine, maneno ya mtu mwingine. Sasa ni lazima mtu awe ni mnyenyekevu na awe ni mwenye kudhalilika. Sio unasoma maneno ya Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo unaposoma gazeti la aina fulani, kama vile unasoma wimbo wa msanii fulani, kama vile unasoma kasida. Hapana, Qur'ani inahitaji upate al-khushu'. Naam. Na tulishaeleza huko nyuma faida ya khushu' inafanya kazi gani kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo adabu ya nne ya mtu ambaye anasoma Qur'ani lazima awe ni mwenye kunyenyekea na kudhalilika. Hiyo ni adabu ya nne. Adabu ya tano, al-khuduu. Al-khuduu ni utulivu wa moyo. Al-khuduu, utulivu wa moyo. Innal ladhina amanu tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wale waumini nyoyo zao huwa zinatulia kwenye dhikri ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema eleweni, dhikri ya Allah ndio inatuliza nyoyo. Kwa hiyo mtu anaposoma Qur'ani lazima khushu'u na khudhu'u ni vitu viwili tofauti. Kwa al-khudhu'u, awe ameutuliza moyo wake, kwa sababu ibada ya Qur'ani ni ibada kubwa sana, na mtu atalipwa kutokana na alivyojitengeneza. Kuna mtu hulipwa herufi moja akalipwa 10, herufi moja ukalipwa thawabu 10, na kuna mtu mwingine husoma herufi moja asipate kabisa, kama anasoma bila adabu, anasoma hana adabu na Qur'an. Hiyo ni adabu ya tano, al-khudu. Adabu ya sita, atadabburu. Atadabburu, kuzingatia. Atadabburu, kuzingatia. Soma Qur'ani kwa mazingatio.
Ukifika kwenye aya inayozungumza adhabu, moto, mateso, jilinde na adhabu ya moto. Na ukipita kwenye aya inazungumzia rahma, pepo, neema za Mungu, omba hapo dua. Kwa hiyo atadabbur, kuzingatia. Na sisi hatuzingatii Qur'ani maskini. Mwenyezi Mungu atuongoze jamani, bado tuko mbali sana. Sababu unafika kwenye aya inakataza wizi, bado tunafanya wizi. Unafika kwenye aya inakataza zina, bado tunazini. Aya inakataza kufitinisha, bado tunafitinisha. Bado hatujaizingatia Qur'ani. Shekhe mmoja anawafundisha wanafunzi wake, anasema idha arata an tukallima Allah fadkhul fi salah, unapotaka kuzungumza na Mwenyezi Mungu ingia ndani ya sala uswali. Idha arata an tukallima Allah fadkhul fi salah, ukitaka kuzungumza na Mwenyezi Mungu ingia kwenye sala. Wa idha arata an yukallimaka Allah faqra alquran au faqra alquran. Wa idha arata an yukallimuka Allah faqra alquran. Lakini ukitaka Mungu akuzungumzishe wewe, soma Qur'an. Ukitaka kuzungumza na Mwenyezi Mungu yuko kwenye swala. Ukitaka Mwenyezi Mungu akuzungumzishe wewe, soma Qur'an. Kwa hiyo unaposoma Qur'ani, Mungu anakuzungumzisha. Hal ataka hadithu Musa? Idh nadahu rabbuhu, Mwenyezi Mungu anakuzungumzisha wewe. Alam tara kaifa fala, Mungu anakuzungumzisha. Kwa hiyo unaposoma Qur'ani lazima ulete kuzingatia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuwa anazungumzisha ule msomaji wakati huo. Na kwa sababu ni lazima tuizingatie Qur'ani, ndiyo tutapata natija yake. Tusipozingatia Qur'ani hatuwezi kupata natija. Hiyo ni adabu ya sita. Adabu ya saba, an yakuna alqari'u ala tahara. An yakuna alqari ala tahara, awe msomaji ana udhu kamili. Awe msomaji ana udhu kamili. Labda ikitokee dharura, unataka kusoma Qur'ani ndani ya basi, umetengukwa na udhu, nafanya nini? Lakini kama unataka kuisoma Qur'ani, umejiandaa kuisoma Qur'ani, adabu ya saba, an yakuna alqari'i ala tahara, awe yule msomaji ana udhu kamili. Akaulizwa, mbona unahangaikia udhu? Hata ukitenguka unatawadha, unatawadha. Akasema Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa rahimallahu anhu wa karamallahu wajhahu, akasema mtu anayesoma Qur'ani akiwa na udhu anapata malipo mara 25 zaidi anayesoma Qur'ani bila udhu. Subhanallah, ona malipo yalivyo. Akaulizwa, mbona unahangaikia udhu wewe? Na alikuwa anahimiza watu wasome Qur'ani wakiwa na udhu, anawahimiza hasa. Wakamuuliza, kinachokufanya uhimize watu nini? Akasema mtu akisoma Qur'ani akiwa na udhu anapata malipo mara 25 zaidi ya anayesoma bila udhu. Kwani usiyapate hayo? Labda itokee mwanamke yuko kwenye hedhi. Mwanamke akiwa kwenye hedhi hazuiliki kusoma Qur'ani, lakini asishike tu masafu, anaweza kusoma kwa ghaibu. Yuko kwenye nifasi lakini akiwa mwanamke alikuwa kabla ya kuingia kwenye udhu, kabla ya kuingia kwenye hedhi, alikuwa kawaida yake anasoma Qur'ani kwa udhu, basi hata akiwa kwenye udhu Mwenyezi Mungu atamlipa malipo yale yale akiwa yuko kwenye hedhi, yale alikuwa anayapata kabla hajaingia kwenye hedhi, kama ana kawaida ya kushika udhu. Hiyo ni adabu ya saba. Adabu ya nane, alqiraatu fi makani nadhifi. Alqiraatu fi makani nadhifi, kiwe kile kisomo kinafanywa maeneo safi. Kiwe kisomo kile kinafanywa maeneo safi, isiwe maeneo unasoma kuna najisi najisi, kuna masizi masizi, labda kama ni mwanamke za dharura kwa jikoni anapika na nini na hivi. Lakini katika adabu, alqiraatu fi makani nadhifi, isomwe ile Qur'ani katika sehemu safi, kwa sababu Qur'ani yenyewe ni maneno safi. Hiyo ni adabu ya nane. Adabu ya tisa, alquudu wa adamul intikau.
Alquudu wa adamul intiqai, akae kwa heshima na asikae hovyo hovyo. Akae kwa heshima na asikae hovyo hovyo. Unamkuta mtu atasoma Qur'ani mguu mmoja uko hivi, mguu mmoja. Yaani mguu mmoja kapandisha hapa anasoma Qur'ani eti. Kaweka mguu mmoja hapa nikafunga nne anasoma Qur'ani. Au ni ukaji wa ovyo. Usiwezi kusoma Qur'ani mguu umepandisha juu ya mguu. Huo ni ukaji wa ovyo. Au unamkuta mwingine kanyosha miguu kabisa. Anasoma Qur'ani yani masafu kaiweka hapa alafu kanyosha miguu. Masafu yuko hapa tu anasoma eti. Huo ni ukaji wa ovyo, huo ni kosa adabu pamoja na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni mgonjwa unaumwa, hayo ni masala mengine. Hayo ni masala mengine kabisa, hiyo ni katika mlango wa dharura. Lakini alquudu wa adamu intikau, akae na kukosekana kukaa kwa ovyo. Hiyo ni ya tisa. Adabu ya 10, istiqbalu qibla, kuelekea qibla. Kuelekea qibla. Pale ambapo panakuwezekania kuelekea qibla, basi jitahidi usome Qur'ani hali ya kuwa umeelekea qibla. Mtume swalla salama kuna hadithi anasema, naona niisome kwa sababu watu wengi hii hatuizungumzi, yani mashaka wetu wale mafundi wa kutoa mawaidha nini hawazungumzi. Anasema akramul majalis ma istuqbila alqiblati, akramul majalisi mastuqbila alqiblata, kikao kizuri alichokaa mtu ni kile kakaa kaelekea kibla, hicho ndio kikao kizuri zaidi. Akramul majalisi mastuqbila alqibla, kikao kizuri ni kile mtu amekaa anaelekea kibla. Kwa hiyo kama inakuwezekania kusoma Qur'ani umeelekea kibla, elekea kibla. Hiyo ni adabu ya 10 katika adabu za kusoma Qur'ani. Adabu ya 11, al-isti'adha, kusoma a'udhu billahi kabla ya kusoma Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Na hiyo ni aya Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Suratu Nahl aya 98. Kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla hujaanza kisomo chako. Al-isti'adha, kusoma a'udhu billahi. Na hii a'udhu billahi ni ibada ya kale sana. Hichi kisomo cha kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim ni kisomo cha kale tokea Nabillahi Adam alayhi salam, kinasomwa hiki. Kwa hiyo si kisomo cha kukiacha. Adabu ya 13, alqira'atu bitafkhim. Alqira'atu bitafkhim, kusoma Qur'ani kwa kuzingatia utukufu wake na ukubwa wake. Alqira'atu bitafkhimi, uisome Qur'ani kwa kuzingatia ukubwa wa maneno unayoyasoma, uzingatie tofauti ya maneno unayoyasoma na matofauti ya kitabu kingine chochote. Sasa kuna watu wengine wanaposoma Qur'ani yani wanasikitisha. Unakuta anasoma Qur'ani na wakati huo anaweza akasoma message. Yaani message inakuja anasoma Qur'ani, anaacha kusoma Qur'ani, hapo hujaisoma Qur'ani kwa ukubwa wake. Haujaisoma Qur'ani kwa utukufu wake. Alqira'atu bitafkhim, unatakiwa isome Qur'ani kwa kuzingatia ukubwa wa Qur'ani. Hayo ni maneno ambayo la yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi, haingiliwi na batili kivyovyote. Kwa hiyo ni lazima tusome kwa kuzingatia ukubwa wa Qur'ani. Usisome Qur'ani na wakati huo ukachanganya na kusoma kitu kingine. Hiyo ni adabu ya 12. Adabu ya 13 anasema taadiyatul hurufi wa ibrazul kalami. Taadiyatul hurufi wa ibrazul kalami, kuchunga herufi, kuchunga herufi na kuchunga mpangilio wa maneno. Taadiyatul hurufi wa ibzarul kalami, kuchunga herufi za Qur'ani, lakini pia uyachunge na yale maneno yake, au uyatamke vizuri maneno ya Qur'ani.
Uzichunge herufi na utamke vizuri. Kwa lazima wakisha herufi, kila herufi, antatiya kulla harfi haqqahu wa mustahaqa, uipe kila herufi haki yake na kile kinachostahiki. Yaani haki yake ni kwamba kama ni h, uitamke kuwa ni h, usitamke kuwa ni khe au he. Na haki yake kama itakuwa ina mada, weka mada, kama ina shada, weka shada. Usisome tu kama mtu ambaye anamumunya ubuyu shekhe, utakuwa umepotoka kwenye Qur'an. Hiyo ni adabu ya 14. Adabu ya 15, al-imsaku anil qira'ati, al-imsaku anil qira'ati athnaa tathaubi. Al-imsaku anil qira'ati athnaa tathaubi, kujiziwia kusoma wakati wa mwayo. Sijui ni mwayo au ni mwayu, mtajua jiji Waswahili. Kujiziwia kusoma wakati unakwenda mwayu. Huwezi hapana, hapana, hapana. Kwa nini? Kwa sababu miayo mingi inatokana na shetani, edha kuingia kinywani au kutoka, lakini hasa ni wakati wa kuingia. Ndiyo maana Mtume SAW anasema mmoja wenu akitoa mwayu basi akisha amefunika kinywa chake. Funike kinywa. Na watu wengi huwa wanakosea, wanatumia kwenye mwayu kufunika mkono wa kulia. Hapana, unafunika kwa mkono wa kushoto, tena kwa nyuma ya kiganja, kwa nyuma ya kiganja chako au kwa nyuma ya muundi. Kwa hiyo imsaku anil qiraa, kuziwia kusoma athnaa tathaubi, katikati ya mwayu. Huwezi kusoma alhamdulillah bi amina, hapana. Pumzika, toa mwayu wako, ukimaliza endelea na kisomo chako. Adabu ya 16, ijtinabu ma yukhailu bilqiraa, ijtinabu ma yukhayyilu, ijtinabu ma yukhillu bilqiraa, ijtinabu ma yukhillu bilqiraa, kujiepusha na kitu chochote kitakachokatiza na kuingia katikati ya kisomo. Kujiepusha na kitu chochote kitakachokatiza kisomo chako au kuingiza kitu katikati ya kisomo. Ndio nilitoa mfano hapo nyuma, kama mtu anaacha kusoma kwanza anajibu message. Ukiamua kusoma Qur'ani shekhe, soma mpaka uimalize, utakuja kujibu message baada ya kumaliza kusoma. Na wala usisome Qur'ani huku unajibu message, hapana. Ijtinabu ma yukhilu bilqiraa, ujiepushe chochote ambacho kinaingia katikati ya kisomo au kinaweza kukata kisomo. Labda itokee dharura, unakwenda haja, mtoto kadondoka, unakwenda kumwondoa hivi, dharura, lakini ujiepushe na kitu chochote. Sasa nimesema somo hili linaudhi kwa sababu watu wengi ndio tuna mtindo unakuta mtu anasoma Qur'ani, hasa wale watu waliohifadhi, anasoma huku anaangalia message au anaangalia picha ya video au anasearch simu. Hayo ni makosa na hiyo ni utovu wa adabu kwenye Qur'ani. Unakuwa umeikosea Qur'ani ya adabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa kam yaqrauna alqur'ana walqur'anu yal'anu. Ni watu wangapi huwa wanasoma Qur'ani alafu Qur'ani na walani? Wa kam yaqrauna alqur'ana walqur'anu yal'anu, ni wangapi wanaosoma Qur'ani na walani? Yaani unasoma Qur'ani lakini hapa una kitu kingine unafanya. Labda iwe unasoma Qur'ani na wewe huwa una kanuni, ni mpiga randa mfanya, lakini kama unataka kusoma kwa maana ya kusoma tu umetulia, unatakiwa usome, uepushe kitu ambacho kitaingia katikati au kukatiza kisomo chako. Hiyo ni adabu ya 16. Adabu ya 17, al-inayatu bil mushafi. Al-inayatu bil mushafi, kuacha kujisaidia kwa mashafu. Tafsiri ya kwanza, al-inayatu bil mushafi, kuacha kujisaidia kwa mushafi. Yaani kuna watu wengine huwa wanachukua msahafu wanaweka kuwa ni kitu cha kugandamizia. Hiyo sio adabu ya Qur'ani. Au unakuta mtu mwingine amesoma Qur'ani lakini kaweka mkono juu, labda anaziwia, labda peji sifi, kaweka mkono. Hapana, haitakiwi, hiyo sio adabu ya Qur'ani.
Au kuifanya Qur'ani kuwa ni kitu chako cha kuweka, unaweka pesa ndani ya msafu. Hapana. Al-inayatu bil mushafi, kusaidia. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, wanachuoni wengine wanasema al-inayatu bil mushafi, kujisaidia kusoma kwa kuangalia kwenye mashafu. Hata kama mtu umehifadhi Qur'ani, lakini wakati mwingine usome kwa kuangalia kwenye mushafi. Ibn Abbas radhiallahu anhu alifikia mahala akapata upofu wa macho, akawa haoni Ibn Abbas, lakini alikuwa anaomba Ibn Abbas, pamoja na kwamba Qur'ani yote kaihifadhi kichwani, alikuwa anaomba wakati mwingine analetewa masafu, anaifunua, anakodoa tu macho, anaangalia, hali ya kuwa haoni, ile tu yani kutabaru kuna zile herufi, hali ya kuwa haoni. Kwa hiyo neno al-inat bil mushafi ina maana mbili. Maana ya kwanza, asitumie mashafu kuwa ni kitu cha kumsaidia, aidha kugandamizia wakati anaandika, au kuweka mkono juu yake, au kuweka kitu ndani ya masafu, asifanye hivyo. Au tafsiri ya pili, ajisaidie kuangalia kwenye masafu hata kama akahifadhi. Wakati mwingine unachukua masafu unasoma soma. Adabu ya 18, sujudu tilawa. Sujudu tilawa, sijida ya kisomo. Sujudu tilawa, sijida ya kisomo. Mtu unaposoma ukafika kwenye aya ya kusujudu, basi hakikisha unasujudu pale. Na hizo sijida kwenye Qur'ani zio 14. Zio 14, na tulishauliza swali, kuna sura moja ina sijida mbili, tulishasoma katika maswali. Suratul Hajj ndio ina sijida mbili, zingine zina sijida moja moja. Kwa hiyo katika adabu ya kusoma Qur'ani, sujudu tilawa ni kusujudu sijida kusoma. Sio umefika mahala pa sijida unapita tu bila kusujudu. Mtu anayesoma Qur'ani halafu akaacha kusujudu wakati wa sijida, huwa anamfurahisha sana shetani. Shetani huwa anafurahi sana kwamba mimi niliamrishwa kusujudu kumsujudia Adam nikakataa, na huyu jamaa akaamrishwa na Qur'ani kusujudu amekataa naye pia. Kwa sio kitu kizuri. Adabu ya 18, al-awqatu mukhtaratun lilqiraa. Al-awqatu mukhtaratu bilqiraa, apendelee kusoma katika nyakati zilizochaguliwa vizuri kwenye kusoma. Apendelee kusoma katika nyakati zile nzuri nzuri kusoma. Na pia si nyakati tu, hata maeneo yale ambayo ni mazuri kusoma Qur'ani. Nyakati nzuri kusoma Qur'ani zinajulikana, ni kwenye swala au usiku au alfajiri au miezi mitukufu au masiku matukufu. Ndio maana kama leo Ijumaa kuna Suratul Kahf imetolewa somo sana leo. Kwa hiyo anasema al-awqatul mukhtaratu lilqiraa. Katika adabu pia ni kuisoma Qur'ani katika nyakati nzuri zilizochaguliwa kwa ajili ya Qur'ani. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'anal fajri. Nyakati kama hizo za usiku, wakati wa alfajiri, baada ya salati alfajiri, kwenye swala, siku tukufu kama vile Jumatatu yafungwa, Alhamisi yafungwa, Ijumaa, masiku yale ya Arafa, masiku ya Ashura, masiku ya Ayamil Bidhi, masiku yale meupe. Hizo siku zimependekeza vizuri isome sana Qur'ani kwenye siku hizo. Siku ya Ijumaa kama leo ni vizuri. Ya 20 na ya mwisho katika ambazo nimezikusanya, 20 ya mwisho, la yadau al-mushafa ala al-ardi, asiweke mashafu chini. Na hii tuko hivyo watu wengi sana. Unamkuta mtu msikitini kaweka msahafu chini, alafu kakaa msahafu uko chini ndo anasoma. Uko chini hapo? Hapana. Msahafu ubebe au uweke juu ya kitu, au uweke juu ya simu yako, uweke juu ya mirfa, uweke juu ya kiti, uweke, yani uwe juu ya kitu. Hiyo ndio adabu. Lakini kuweka masafu chini, hiyo si adabu. Ukumbusho mwingine, tunapomaliza kuhitimisha Qur'ani, tukimaliza, umemaliza juzu yako 30, basi kuna vitu watu wema walikuwa wakivifanya, ni vizuri na sisi tukavijua. Ni vizuri na sisi tukavijua vitu gani ni vizuri kuvifanya baada ya kuhitimisha juzuu 30. Tukiwa hai na salama, hilo litakuwa ni darasa jingine. Wacha Mungu walikuwa wanafanya nini na nini na nini na nini baada ya kuwa wameshahitimisha juzuu zote 30. Sisi tunachofanya ni kimoja.
Katika walivyokuwa wanafanya ni ile kusoma dua baada ya kunani, hiyo ipo tu. Tena masafu siku hizi zimeweka mwisho kule dua mbalimbali, lakini ni hicho tu. La, vipo vitu vingi wenzetu walikuwa wanafanya baada ya kuhitimisha Qur'an. Kwa somo letu linaishia hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.